Wanaoumia sana kwa yale magoli mawili la Clement Mzize na la Kiazizi Stefano, wanaoumia magoli yale sio Fountain Gate waliofungwa wenyewe, sio wana Manyara waliofungwa. Wanaoumia ni watu wa Simba,
Sasa Simba inawahusu nini?
si ndio wanaopitisha mijadala? Unakuta kina Jemedari wote hao wachambuzi. Mimi nakwambia mpaka na Mwayombo naye anaumia. Mimi nikudanganya nini?
Mwayombo naye anaumia
Ah, Mwayombo. Ah. Mwayombo ni miongoni mwa watu ambao wameumia sana kwa yale magoli mawili.
kwa yale magoli mawili.
Wanakuambia kwamba huyu golikipa huyu katumika. Hasa mimi nawauliza, ni golikipa gani ambaye alifanya makosa makubwa ya kuziumiza nafsi za waliokuwa wengi tofauti na Pinpin Kamara? Kamara anapigiwa faulu na Clatous Chota Chama, unauona mpira kabisa unakwenda nje, yeye anachukua anarudisha kwa Max, Max anaweka kwa Kijiri kamba. Tena dakika 86. Kwa miongoni mwa magolikipa ambao waliwatia hasara mashabiki hasa wa Simba ni pamoja na Kamara. Wewe unaumia nini kumuona Nobo amefanya makosa kama yale?
Kwa hiyo wewe huoni kwamba ni makosa yale? Unasema kwamba ni makosa ya kimchezo.
Yale ni makosa ya kimchezo, na hili lifahamike wazi. John Nobo golikipa yule amefanya makosa ambayo hata golikipa mwingine anafanya. Mfano, Yanga anacheza na Singida Black Star KMC pale. Djigui Diarra golikipa bora, screen protector katika NBC, alifanya makosa kama yale, akautema mpira, Jonathan Sowah akafunga. Kwa hiyo ni makosa ambayo yanafanyika, lakini kama utamhukumu Nobo kwa kuruhusu magoli mawili, je, golikipa aliyeingia Parapanda aliyeingia yeye alifungwa goli ngapi? 2-0. Kwa lazima kwanza uangalie timu anayocheza nao ni timu aina gani. Yanga walikuwa wanapushi mashambulizi sana. Yanga walikuwa wanacheza mpira gusa chia twende kwao.